Ya wanapatholojia kuhofia kufika katika hifadhi hiyo ya maiti kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z. Aidha, familia zilizowapoteza wapendwa wao kwa njia tatanishi zilijitokeza kwa wingi kuona iwapo wangeipata katika hifadhi hiyo. Selin Ososo, mamake Wilkista Ososo, anasema bintiye ambaye ni mtoto wa kike watatu alitoweka tarehe 19 mwezi wa sita na alikuwa akiishi katika eneo la Diamond Mukuru kwa Reuben. Familia hiyo aidha imeelezea ugumu uliopo katika kuwatambua wapendwa wao kutokana na hali mbaya ya miili hiyo.
Tumeonyeshwa baadhi ya mili zile ambazo zimepokelewa hapa, tumeenda tukazitazama, na kwa kile kiwango ambavyo kiko katika hali mbaya, hauwezi kumtambua mtu wako hata kama yuko hapa ndani.
Sasa tumetafuta huyu mtoto kila mahali, lakini hapatikani, na uchungu mwingi sana. Naomba mnisaidie.